Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka tujibu swali la mtu mmoja aliouliza. Kuna swali hapa aliuliza hivi kwamba je, no contact rule ni kosa kufanya au huwa ina madhara ambayo kweli yanaweza yaleta matokeo? Lakini nataka nikwambie kwamba hapa duniani kwenye process ya kutaka kumrudisha ex wako huwa kuna kanuni mbili. Kanuni ya kwanza kwamba ni nice sound theory. Yaani kwamba nice sound theory ni ile kanuni ambayo inakuhitaji umbembeleze, ujishushe, umtumie zawadi, ujiweke dhaifu, mnyonge ambaye ni mhitaji sana kwa ex wako. Ni mtu ambaye kwamba sasa utawatumia ndugu, jamaa, marafiki, uanze kupeleka taarifa, kumuomba, kumbembeleza ili aanze kubadilisha mawazo, hususan pale baada tu ya kuachana. Lakini sasa kuna kanuni ambayo imekuja ni fire by fire, ni ya no contact period. Baada ya kumwacha ex wako, haupaswi kuanza kusumbuka naye, kuhangaika naye, kwa sababu ameshaondoka kwenye maisha. Ukianza kusumbuka, kumbembeleza, ina maana ni kama unachochea moto. Bado ana maumivu, bado ana kisasi, bado ana kinyongo, bado hakutaki wala hataki akujue, hataki akupe nafasi, hataki akuone. Sasa unapoanza kubembeleza, kujishusha, kumjaribu, kumforce, ina maana ni sawa unazidi kumchoma mwiba, unamchoma mkuki, unamuumiza zaidi na kuona kama ni mtu ambaye sasa umekuja kuwa ni adui mkubwa kwenye maisha yake. Sasa ndio maana kwamba hiyo ikishatokea hiyo inaweza ikuharibia. Ndio maana unatakiwa mweke mbali, mpe uhuru, mpe nafasi. Ni kitu alichokuwa anakitaka. Unapomtimizia kile kitu ex wako alichokuwa anakihitaji, ina maana inamuonesha kwamba wewe ni mtu ambaye umebadilika na unampenda na unathamini maisha yake. Ni hususan mtu anapokuambia pana, acha kusumbua hichi kitu, alafu wewe ukaanza kusumbua, ina maana kumbe utamkasirisha, na at the end of the day huenda akuchukie na afanye kitu kibaya kwako, kwa sababu ni kama unaenda kumharibia. Lakini anaposema acha, na wewe unasema basi baki na kitu chako, mimi naondoka, ina maana ni sawa umemsikiliza, umekuwa mtii na umefata kile kitu alichokuwa anakihitaji. Unapoheshimu mtu, ukampa nafasi, ukamtimizia kile kitu alichokuwa anakihitaji, ni jambo ambalo atalifurahia, atalipenda. Sasa kwa mwanzo atalifurahia, atalipenda, atalithamini, lakini baadaye litaanza kumuumiza, kwa sababu ni tabia ambayo alikuwa ameshaijenga kwamba bana mtu fulani alizoea kunisumbua hivi. Inawezekana kwa sasa alikuwa anakiona ni kitu kibaya, lakini unapoondoka ataanza kukimisi, kukiona mbona jamani, mbona kwa nini kisingeendelea kuwepo? Kwa hiyo huwa kuna kanuni au kwenye mind ya wanadamu huwa kuna kasumba hivi kwamba kitu kinapoleta mazoea ndani ya akili huwa kinazoeleka na kinashushwa, kinapuuzwa na kuonekana cha usumbufu na cha kawaida. Lakini kinapoondoka ghafla, ina maana kinaanza kukupa alert ya uhitaji. Yaani kama unapokuwa addicted na pombe, unapokuwa na addicted na madawa, kwamba unakuwa unahitaji, una shauku, kwa nini hichi kisingeendelea? Kwa hiyo kumbe anapoondoka alikuwa anakufanyia mambo, ina maana ni alikuwa ameacha addiction. Akishaondoka itaanza kurecall, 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 kuja kukusumbua. Na hichi ndo hatua ambayo kwa nini no contact period sio kitu kibaya. Ni kitu ambacho ni process ambayo ni system ambayo ni kanuni ambayo unatakiwa uitumie kwa udi na uvumba pale unapoachana na ex wako, kwa sababu inaongeza mvuto wako, kukufanya umsahau, kukupa nafasi ya kufungua milango kwa ajili ya upendo, lakini pia kufeel better, kwa sababu mtu ambaye anakutesa na kuumiza, unamfikiria, ameshaondoka na umemsitishia na hutaki kusikiza taarifa zao. Watu wengi wanaozidi kuendelea kuumia ni wale watu ambao wanakubali kuzidi kupata taarifa. Unataka ujue ex wangu amefanya nini, yuko wapi, anaishi maisha gani. Hii itazidi kukuumiza kwa sababu hususan kwamba wewe unateseka alafu unaona ana enjoy, unateseka unaona anakula bata. Hii itakuumiza. Lakini ukiwa umemweka mbali, umemsahau, humpi nafasi, ina maana hakuna chochote kile kitakachoweza kukuumiza. Utazidi kuwa mwenye furaha, amani, na hakika utazidi kupendeza sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johannes, nawapenda sana. See you on the next lesson.